Naenda the next person. Bwana asifiwe. Maana nimekwambia wakati baraka ya Mungu mpendwa iko juu yako, hiyo baraka inakuja kumanipulate. Ni mwe githungu, mnajua kumanipulate system ili wewe usaidike. Yaani hakuendagi hivyo wapendwa. Kama hujalipa unafaa utumwe nyumbani mkatafute pesa na huko na mama yako na maguardian. Lakini mpaka walimu wanapewa mzigo. Na mimi siku hizo hakukuwa na simu, hakuna mwalimu niliambia simu nitetee, bigu ilinitetea. Pokea ufunuo. So Mungu aliniambia nitakulipia hiyo pesa yote. So ikiwa kama tuseme second term hivi ikiisha, kukakuja basari fulani. Sasa hizo siku basari ilikuwa inawekwa kwa account ya shule, wale wanaitwa PTA, Parents and Teachers Association and DOB whatever, ndio walikuwa wana allocate. Wanasema basari tumepewa 60,000, wanatafuta watoto kama tuseme 20 wale wako na mashida, hii 60,000 watagawanywa kidogo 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 kidogo. That is how in those days hakukuwa CDF. The bursary yenye ilikuwa inakuja ilikuwa ni pesa inawekwa kwa account ya shule direct. Sasa hii pesa kama ni 100,000, wale board ya shule ndio wata allocate watoto wale nide wagawanyishwe hiyo pesa. Tunaelewana? Do you know what happened? Pesa ile ilitumwa, na kwanza niliambiwa hata hiyo shule haikuwa na bahati sana ya kupewa basari. Walipewa basari, ate basari ilipofika, hiyo bodi ya shule ikasema, huyu kijana wacha kwanza tukirie school fees yake, hizi zitabaki sasa tugawanye kwa hao wengine wako na mashida. So mimi sikugawiwa ate ngiri tano, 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 tano. Mimi nililipiwa yote school fees. Hiyo ilibakia sasa ndio wakagawanya hao wengine. Pigia Yesu makofi. Wapendwa, ni vizuri kuwa na ushuhuda wa what God has done. Imagine bodi ya shule, na mimi sijui hata mtu wa bodi hiyo, isipokuwa mzee mmoja tu alikuwa wa primary, alikuwa mhubiri wa kanisa ya dini, na already nilikuwa nimetoka hiyo dini, so hangenitetea. Bwana asifiwe. But heaven iliingilia system. Hallelujah. Aishi mnajua vile nasema, heaven iliingilia system ya shule ili mimi nilipiwe school fees yote. So wakati Mungu anakuambia ati from this day I will bless you, wapendwa, blessing ni kufanikiwa kwa jambo lenye unafanya. Hiyo hiyo tu kazi unafanya munyao, kuna mahali unaweza tu uende ufanye hiyo kazi ulipwe mara tatu ya ile unalipwa. The same job you are doing, kuna mahali unaweza enda uifanye wakulipe times 4. Hey. We unaoshaga nguo wanakulipa 300. Kuna mahali kufua nguo siku moja ni giri, na hata hazina uchafu, ni nguo za matajiri. Hallelujah. So wewe jiconnect. Praise the name of the Lord. Jiconnect.